Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na ninakusogezea stori kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo maofisa wanne wa Baraza la Usimamizi wa Mazingira yani NEMC wamefikishwa katika mahakama hiyo wakikabiliwa na mashtaka 9 ikiwemo kughushi, kula njama, utakatishaji wa fedha na kuisababishia mamlaka hiyo hasara ya shilingi milioni 18.5. Washtakiwa hao ambao wamefikishwa mahakamani hapo na kusomewa mashtaka yao mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi ni Deusdedith Katwale, Magori Matiku, Obadia Machupa na Lydia Nyinondi ambaye ni Mhasibu Msaidizi wa NEMC. Akisoma hati ya mashtaka mahakamani hapo, wakili wa serikali Janeth Magoha akisaidiana na Stanley Lugola na Sofia Nyanda wamedai kuwa washtakiwa wote kati ya Juni Mosi 2016 na Julai 30 ya mwaka 2017 ndani ya jiji la Dar es Salaam na Dodoma walikula njama ya kutenda makosa ya kughushi, kutoa nyaraka iliyogushiwa, kuisababishia mamlaka hasara na kutakatisha fedha. Katika mashtaka ya kughushi inadaiwa kati ya Agosti Mosi 2016 na Septemba 6, 2017 huko Kinondoni ndani ya jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Dodoma, mshtakiwa Katwale alighushi ripoti ya kutathmini mazingira ya mradi wa kituo cha mafuta cha Ibra General Enterprises kwa dhumuni la kuonyesha kwamba tathmini ya mazingira juu ya mradi huo imefanyika huku akijua kuwa si kweli. Katika shtaka jingine pia inadaiwa kuwa kati ya Juni mosi 2016 na Julai 30 ya mwaka 2017 katika ofisi za NEMC Kinondoni, mshtakiwa Katwale aliwasilisha nyaraka za uongo kwa mkurugenzi wa NEMC kuhusu mradi wa mafuta wa Ibra General Enterprises kuonyesha kuwa ukaguzi wa mradi huo umefanyika huku akijua kuwa si kweli. Pia mwendesha mashtaka Luoga amedai kuwa Julai 5 ya mwaka 2016 Matiku aliwasilisha nyaraka za uongo za risiti kwa Yunusi Mfala. Luoga ameendelea kudai kuwa washtakiwa hao pia wakiwa watumishi wa NEMC walikiuka kifungu cha 29 cha sheria ya usimamizi wa mazingira kilichofanyiwa marekebisho mwaka 2002 na hivyo kujipatia shilingi milioni 18.5 kwa ajili yao. Katika mashtaka ya kusababisha hasara inadaiwa kati ya Juni mosi 2016 na Julai 30 mwaka 2017 huko maeneo ya Kinondoni, washtakiwa hao kwa pamoja wakiwa watumishi wa NEMC wakiwa na nia ovu walisababisha mamlaka hiyo hasara ya shilingi milioni 18.5. Katika shtaka la utakatishaji wa fedha inadaiwa siku na mahali hapo washtakiwa hao walijipatia kiasi hicho cha fedha toka kwa Mfala ambaye ni mmiliki wa mradi wa kituo cha mafuta cha Ibra, huku akijua kuwa fedha hizo ni zao la kosa tangulizi la kughushi. Baada ya kusomewa mashtaka yao, washtakiwa hao walikana kutenda makosa hayo, ambapo upande wa mashtaka umedai kuwa upelelezi katika kesi hiyo umekamilika. Wakili wa utetezi Rugemeleza Nshala amedai kuwa wanaomba dhamana kwa wateja wao kwa sababu Mahakama Kuu imeshatoa uamuzi kwamba mashtaka ya utakatishaji wa fedha yanadhaminika. Hata hivyo, upande wa mashtaka wakiongozwa na wakili Luoga ulipinga vikali hoja hiyo na kusema kuwa mashtaka ya utakatishaji fedha hayafahamiki na kwamba wanafahamu uwepo wa kesi ya kikatiba ambayo iliamuriwa na Mahakama Kuu, na kuongeza kuwa mahakama iliwapa muda wa miezi 18 serikali kufanya mabadiliko ya sheria iliyozua dhamana. Akitoa uamuzi, Hakimu Shaidi amesema kuwa licha ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi wa mashtaka hayo kudhaminiwa, lakini pia imetoa masharti kwamba jamhuri irekebishe sheria hiyo kwa miezi 18. Hivyo maombi hayo ya dhamana kwa sasa ni sahihi, na kama mtu ataona si uamuzi sahihi aende Mahakama Kuu kwa ajili ya kufanya mapitio. Amesema mahakama ya Kisutu imefungwa mikono, haiwezi kutoa dhamana, hivyo washtakiwa wataendelea kubaki rumande hadi Juni 18 mwaka huu 2020 kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali. Kwa stori zaidi na update kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota nguvu kutokea mahakamani Mikandaba.